Sitaki kuona mimi nimepumzika sasa.
Mwenzio naumwa. Edi. Mungu wangu.
Lina. Nini tatizo mke wangu?
Mwenzio naumwa.
Sasa subiri mama yangu, sawa? Lina. Samahani mke wangu, sikujua kama uko serious kiasi hiki. Samahani mpenzi wangu, sikujua mama. Lina mama. Lina. Njoo mama. Njoo mama. Njoo mama. Jitahidi basi. Jitahidi basi nikupeleke hospitali. Mama, jitahidi. Sawa. Samahani sana mke wangu, sikujua. Jitahidi mama, jitahidi. Jitahidi subiri basi. Njoo mama. Jitahidi basi. Sasa siku nyingine basi wewe unaniambia mapema, unaniamsha kabla hajafikia hivi mamangu. Jitahidi basi sasa. Jitahidi mama, sasa hivi nakupeleka. Jitahidi mpenzi wangu, kaa. Kaa basi ti basi nikachukue baiskeli mama. Kaa basi. Ti mama, Lina ungeniambia mapema eh? Inuka basi, jitahidi, jitahidi, jitahidi. Jitahidi. Jitahidi mke wangu. Jitahidi kuwaisha kwanza. Jitahidi mama, jitahidi, jitahidi, tembea taratibu, taratibu mke wangu. Taratibu. Taratibu mama, taratibu. Kama, kaa taratibu. Taratibu, taratibu. Nakupeleka sasa. Nakupeleka mama. Shika. Shika. Shika, shika. Shika kupeleka. Shika kupeleke mke wangu. Shika mke wangu. Twende mama. Ila ungenieleza mapema mke wangu. Kila kitu kilikuwa kimeshaisha. Yes, mke wangu. Oh.
Oh mama.
Jitahidi basi mke wangu. Sama inuka mama. Jitahidi basi mke wangu, twende basi. Ah, sawa. Ah, sawa. Twende. Twende mama.
Oh mama.
Mama twende. Ah. Ah. Doctor. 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 Doctor.
Sijui mgonjwa wangu anaendeleaje. Mimi ndo yule niliyemleta mgonjwa sasa hivi hapa. Nifuate ofisini.
Sasa dokta, nikufuate ofisini, ni bora unieleze kwamba mke wangu hali yake ikoje.
Pole sana mgonjwa. Na kulingana na vipimo tulivyomfanyia mgonjwa, mgonjwa anaonekana amepungukiwa damu.
Sasa kama dokta, swala ni upungufu wa damu. Yule nimekwambia mimi ni mke wangu na mimi niko hapa kwa ajili yake. Unaweza ukatoa damu yangu tukampatia yeye. Hata mkijitoa mwili wenyewe ndio atoa hata mwili mzima mke wangu apate damu dokta.
Ni vizuri na niseme nikupe pongezi kwa ujasiri uliokuwa nao. Sasa ili kwamba kutokana na hiyo damu inahitajika haraka iwezekanavyo kwa sababu kutokana na hali ya mgonjwa. Hivyo basi acha nikuandikie karatasi uende hapo maabara, alafu upo taratibu, sawa?
Niandikie tu dokta, niandikie. Sawa, sawa, hakuna tatizo.
Kuwa salama kabisa sasa hivi.
Ndugu yangu, labda tu nikwambie kwa mara nyingine pole sana. Kwa sababu kwa vipimo vinavyoonyesha damu ya grupu lako na grupu la mgonjwa ni tofauti. Hivyo basi hautoweza kumtolea damu.
Sir.
Labda kwa kukushauri, kama kuna ndugu, jamaa au mtu yoyote wa karibu ambaye anaweza akatusaidia kwenye hili, unaweza ukaenda kuongea naye na ukamleta tukajaribu kumpima na yeye anaweza labda akamchangia damu. Lakini kwa wewe hapana, imeshindikana.
Sasa dokta, unapozungumzia mtu, maana yake hata wewe mwenyewe pia ni mtu. Unaweza ukayaokoa maisha ya mke wangu. Kama wewe mwenyewe basi damu yako itakuwa inafanana na ya mke wangu, si unaweza ukanisaidia tu ukanitolea jamani? Eh?
Hapana, hilo nalo linawezekana, lakini lina ugumu kidogo, kwa sababu unajua sisi watu watoa huduma kama sisi huwa haturuhusiwi kabisa kufanya vipimo.
Sir. Sir. Lakini hamna njia nyingine labda?
Kuna damu ambazo zinakuwepo hapo hospitali ambayo inauzwa. Sasa kama unaweza ukainunua tukamwekea mgonjwa, hiyo nayo ni sawa.
Sawa, sawa, kama hivyo ni sawa. Kwani inauzwa bei gani?
Gharama yake ni 150,000.
Sir. Sir.
Ila vile vile unaweza ukalipia nusu, alafu nusu ukalipia baadaye.
Sir.
Vile vile kumbuka, kama nilivyokuambia, hali ya mgonjwa ni mbaya sana. Kwa hiyo tukipitisha siku ya leo pasipo yule mgonjwa kupata damu, tunaweza tukampoteza.
Sawa, basi acha nijitahidi, lakini naomba uhakikishe uzima wa mke wangu uwepo tu.
Okay. Sawa.
Tena unanitia.
Mume wangu ndo namaliza.
Shemeji. Basi nashukuru sana kwa kukuta dada. Sasa hizi.
Vipi tena ndugu yangu asubuhi asubuhi hai hai hivyo? Kuna nini?
Bwana shemeji. Vipi, maana sio kawaida yako kuja asubuhi asubuhi.
Tatizo ni mke wangu shemeji. Mke wangu anaumwa sana.
Wifi anaumwa nini tena jamani?
Lina anaumwa, yani anaumwa kiasi kwamba ameshindwa hata kutembea. Nimempeleka hospitali na daktari alichonieleza ni kwamba Lina ameishiwa damu, anahitaji kuongezewa damu. Nikasema basi daktari, inatosha, mimi mwenyewe inatosha nimtolee damu. Bahati mbaya wamechukua vipimo vya damu yangu na damu yake haviendani kabisa. Yaani ni magrupu tofauti kabisa ya damu. Kwa hiyo imeshindikana mimi kumtolea damu. Ndio maana nikaja kuomba kwenu msaada kama inawezekana. Mwende mkanisaidie, mumsaidie mke wangu.
Shemeji, huo ni utani. Kiukweli siwezi kumtolea damu. Tazama kwa mwili wangu. Ni mifupa hii. Leo hii nikamtolea mtu damu? Hapana, ana sitoweza. Labda dada yako hapa kama anaweza kukusaidia.
Sawa shemeji. Nahitaji msaada wako. Ni wewe pekee tumaini langu la mwisho.
Kaka, mimi siwezi kwenda kumtolea damu mke wako. Siwezi. Yaani hivi unavyoniona nikimaliza hapa naenda Msanga Ngogele kwenda kucheza ngoma.
Ila yule ni mwanamke mwenzio.
Kuna sherehe ya marafiki zangu kule. Yaani hapa nilipo naenda kuchukua kijora niondoke zangu. Sawa?
Msaada wangu pekee uliobaki ulikuwa ni kwako. Kama umeshindwa kunisaidia, siwezi nikamwacha mke wangu afe. Nitajua ninavyopigana, nitajua nitakavyopambana.
Siwezi kukusaidia, labda kaangalia kwa watu wengine. Sawa?
Kuwa na ubinadamu kidogo dada yangu.
Maana wewe hunielewi. Na kaaga hapo.
Kumbuka kama nilivyokuambia, hali ya mgonjwa ni mbaya sana. Kwa hiyo tukipitisha siku ya leo pasipo yule mgonjwa kupata damu, tunaweza tukampoteza.
Paka mama, yaani je, nisaidie nini?
Nilikuwa namchungulia hapo dirishani. Yaani bora mlivyomwambia hatupo. Maana angeweza shida zake tupu hapa. Anaziki yule. Kwambia. Haya basi mimi nipo ndani. Haya dada. Na haya.
Hivi mbona napata tabu wakati nina lazima nifanye kitu kwa ajili ya kumsaidia mke wangu. Mimi ni mwanaume, acha nifanye kazi yoyote nipate pesa nimsaidie mke.
Yaani tatizo letu wa Tanzania ndio hilo. Sawa eh? Kiatu kama hiki hapa, utahangaika na kukishona kila siku. Lakini akija kumwambia 2000 tu hapa, mtagombana.
Na mazingira yenyewe si unajua saizi hali tete.
Kwa hiyo sasa mimi uzi naenda kuokota kule mjini.
Hali tete. Wewe si unauziwa kwa jumla huo.
Ila licha hivyo mgosi umezidi. Juzi umekuja nimekushonea bure. Leo tena mkiatu wako hapo umeushika tena ndio nikushonee bure. Mimi sishoni.
Nisaidie. Tusaidie ndugu yako.
UNICEF. Vipi kaka? Vipi? Fresh, karibu. Kama kawaida.
Karibu bwana.
Sogeza kitu.
Kwa wenye hela ndo unakaribisha tu.
Hamna tatizo swala, tatizo kumezidi.
Jacob,
Shida gani ndugu?
shemeji yako anaumwa sana.
Tatizo?
Kitu alichodai daktari alisema kwamba ameishiwa damu, na nikamwambia basi inatosha, basi nitoe damu yangu, lakini alisema kwamba damu yangu na yake haziendani, na ndio maana nikaja kwako kuwa ndo msaada wangu pekee uliobaki.
Sikiza ndugu yangu nikwambie kitu. Sasa hapa kinachofanya naweza nikageuka neti. Kwa nini nasema naweza nikageuka neti? Kila siku ya Mungu hapa mimi nashinda kujitoboa na sindano. Leo tena ndugu yangu nitokee hapa tena nikatobolewa na sindano huko hospitali. Ndugu yangu nitageuka neti. Baba, kwa hilo mimi sitoliweza ndugu yangu. Nisamee sana.
Sasa Jacob, kama wewe ukinieleza hivyo, ni nani ambaye anaweza kanisaidia kwenye hii situation?
Baba, naona sasa umeelewa. Ndugu yangu mimi siwezi katika swala hili kabisa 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 siwezi ndugu yangu.
Sawa.
Hivi kamwili kenyewe haka ndugu yangu haka, eh? Huo ugali wenyewe kutokula na utafuta kwenye bomba. Leo nikatoe damu ndugu yangu. Hivi unanitakia mema kweli ndugu yangu? Kweli kabisa kweli kabisa kweli jamani kweli.
Sawa Jacob, mimi nimekuelewa. Ila laiti kama ungeweza kumsaidia shemeji yako kama vile ambavyo akiwa mzima wa afya unapopenda kutaniana naye, ingependeza sana.
Sasa tatizo nini unajua? Tatizo swala la kutoa damu ndo linakuwa tatizo kwangu kweli.
Mimi ni mtoto wa kiume, sijafa na ninaishi. That's why naweza nikapambana nikamsaidia mke wangu.
Hiyo hivyo kaka.
Wewe unashindwa kumsaidia binadamu mwenzako lita moja tu ya damu.
Afu kumbe ndo lofa. Afu ni mpumbavu. Kumbe ushauri mzuri uko nao. Jamaa siangie ubia na mbu. Usiku mmoja tu tunapata damu nyingi tunaenda kumpelekea shemeji yetu anapona.
Sasa ubia wewe yule ndugu yako angekuja kuniambia mimi ningefanya. Tatizo liko wapi? Damu tu ndugu yangu. Kwani unalipia?
Leta kiatu chako. Leta. Leta.
Maneno si ndo hayo ndugu yangu. Maneno si ndo hayo bwana.
Leta na hela.
Bwana kweli si nimeshakuomba tangu mara ya kwanza.
Sasa wewe umeshindwa kunipa hela, mimi nikatoe damu. Hiyo damu inaitolea wapi?
Edi, majani haya, hebu sogeza sogeza, muda umeenda sasa hivi. Fanya haraka bwana. Fanya haraka.
Nakupenda mke wangu.
Eddie. Eddie. Baby. Eddie. Nini? Una nini?
Nini unaendeleaje mke wangu?
Naendelea vizuri.
Oh. Sasa.
Nini shida?
Ndoto tu mke wangu.
Ndoto? Yaani hizo ndoto zako zitakuja kukuua. Ah. Wifi na mume wako amekuja hapo nje hapo anakusubiri.
Sawa. Lina.
Abe.
Lina mke wangu. Nakupenda sana najua. Nakupenda sana. Lina.
Nakupenda zaidi baby.
Lina. Katika taabu na raha, sitaruhusu mkono wangu kuachia mkono wako.
Mimi pia nakupenda kila siku Eddie. Tumetoka mbali mimi na wewe.
Kitu pekee ambacho natamani nikifanye, nisiruhusu kuona macho yako akitoa machozi mbele yangu.
Asante mume wangu.
Nakupenda leo, kesho na kila siku.
Ni zaidi.
Umesema wako hapo nje?
Kuna wageni huko.
Okay. Oh, Jesus Christ.
Twende basi.
Sasa, hebu sikiliza, sikiliza. Ona jina lako ni lenye rangi ya chungwa, maringo yako yananibeba.
Baby, nje kuna wageni.
I say, okay.